Fuatilia taarifa zetu za TV47 Wikendi. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Mpango wa serikali wa nyumba ya bei nafuu almaarufu Boma Yangu ndiyo iliyokuwa kauli mbiu ya sherehe za Mashujaa Day hii leo, na ikiwa ni siku ya mwisho ya siku 7 za kuupigia debe mpango huo, rais akiutaja kama kielelezo cha siku za usoni.
Kenya yetu, Kenya inameremeta Kenya.
Mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu almaarufu Boma Yangu ndio ilokuwa kauli mbiu ya sherehe za Mashujaa leo hii, ikiwa ndio mwisho wa siku 7 za kuupigia debe mpango huu.
Mimi nimewaleta kwa hii boma yangu ili mulione na nyinyi mkasajiliwe mupate boma yenu kama hii.
Rais Ruto ameupigia debe mpango huu huku akiwarai Wakenya kujiunga na kuhakikisha kwamba wananufaika kupata nyumba za bei nafuu.
Boma Yangu, a key platform in the program, exemplifies our commitment to economic empowerment and improving Kenya's quality of life. This online portal aggregates housing demand with over 547 registered users, of whom 52,000 have collectively saved more than 2.3 billion towards home ownership.
Serikali inapania kunufaisha Wakenya zaidi ya 200,000 kila mwaka.
The program's benefits extend beyond housing. So far, the Affordable Housing Program has created over 160,000 jobs throughout the housing value chain. While the industry remains predominantly male, we are working to increase female participation to 30%, up from the current 20%.
Aidha, Rais amesema kuwa tayari ujenzi wa nyumba 124,000 zinakaribia kukamilika katika kaunti 37. Katika kaunti ya Kwale tayari ujenzi huu unaendelea huku wakazi wa Kwale wakinufaika na nafasi za ajira.
Kwale pia haijaachwa nyuma kwa mambo ya Boma Yangu. We have donated 50 acres of land for the affordable housing program. And tunakushukuru Your Excellency, uliweza kutuanzishia the first site in Kwale ambayo completion date ni December 2015, 2025.
Ifikapo Disemba mwaka huu, serikali inategemea kuwapa Wakenya zaidi ya 1,000 nyumba hizi katika eneo la Mukuru.
Just a few months from now, we will achieve a major milestone by handing over 1,080 new studio units at the Mukuru Meteorological site in Nairobi, with mortgages priced at 3,200 per month. This is to citizens who today pay the same amount but live in a slum. Rent that does not qualify them to own the dwelling finally.
Kwa hii mradi ya Boma Yangu na hii affordable yenye umetuletea Your Excellency, nyumba zetu huko tunaona mtaa zimeamka na tunatarajia tunakaa nyumba mzuri yenye iko na stima, iko na maji, iko na shower na hata kitchen iko kando, Mheshimiwa Rais.
Kauli mbiu ya sherehe za Mashujaa ikiwa ni Boma Yangu, Nyumba Yangu, Mimi ni Shujaa. Wakenya sasa wanasubiri kuona kama serikali ina uwezo wa kutekeleza ahadi yake ya nyumba za bei nafuu, ikiwa ni mojawapo ya kigezo katika manifesto ya Kenya Kwanza. Linda Alela nikiripotia TV47 kaunti ya Kwale.